KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tunafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita kulikuwa kuna show ambayo iliweza kufanyika kule Ufaransa, ambapo hili ilikuwa ni show ya Fally Ipupa, lakini Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kupewa mwaliko kuweza kwenda kuperform ngoma na Fally Ipupa kwa sababu waliimba nyimbo ya pamoja, lakini pia Diamond alipata nafasi ya kuweza kuperform ngoma yake, na maneno yalikuwa ni mengi kinoma kwenye mitandao ya kijamii kuhusu performance ya Diamond Platnumz. Kuna baadhi ambao walikuwa wanamsifia kwa stage ambayo aliyoifikia, lakini pia kuna baadhi ambao walikuwa wanajaribu kumcriticize Diamond kwamba amefanya show ya kawaida, mara show sio ya kwake na vitu kama hizo. Sasa kuna huyu shabiki hapa ambaye alikuwepo, ni mmoja kati ya mdau ambaye alikuwepo kwenye siku ya tukio lenyewe. Ni mdau huyu amezungumzia mara baada ya kuona comments zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii, akisema kwamba Diamond ni msanii wa kimataifa Tanzania. Yaani Diamond ni msanii wa kimataifa namba moja ambaye anawakilisha vizuri muziki wa Bongo Flava. Akasema kwamba hao wasanii wenu ambao mnamfananisha na Diamond, akimtaja Alikiba, akimtaja sijui Mbosso, sijui nani, akasema bana, hao ni wasanii ambao ni waimba kaswida. Wanafanya vizuri sawa, lakini wanafanya vizuri Tanzania, lakini hawafanyi vizuri kwenye soko la dunia, international level. So akamweka Diamond kwenye level ambayo Diamond ni msanii ambaye anajua kujibrand, ni msanii ambaye anajitangaza vizuri kimataifa kuliko hao wasanii ambao mnajaribu kuwashindanisha nao. Lakini pia akajaribu kusifia show ambayo aliweza kuifanya Diamond Platnumz siku ile, namna audience walivyokuwa wanaitika vizuri wakati akiwa anafanya show. Hebu msikilize alafu niambie mtazamo wako ni upi juu ya maoni ya mshikaji ambayo anayazungumza.
Bado mnamponda Diamond kwamba sio msanii wa kimataifa kwa hiki alichokifanya. Yaani alipoimba tu aleinama, anapiga mugo, sijui nini, sijui Kiswahili vizuri, yani nakijua. Hivyo afu akapiga koma sava, watu wote stadium ikalalamika koma sava, yani fujo. Afu unaona watu kama kina Mwijaku bado wanamponda Diamond, wanashabikia waimba kaswida kina Alikiba na Mbosso. Wale ni wasanii wa Tanzania, sio wasanii wa kimataifa. Diamond ndio wa kimataifa pekee. Kwa hivyo shabikieni. Mimi ni mtu wa Ferre Gola, mimi ni Mgolua, lakini niliweka ugolua kando nikafata kwanza jambo la taifa. Yaani ni kama timu ya Kongo ilikuwa inacheza jana Ufaransa. Kwa hivyo kila Mkongomani alivaa bendera kwenda kuisupport nchi yake. Kwa hivyo naomba Waswahili tusapotiane, itatusaidia sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.